Kuna mjadala unaendelea mtandaoni unaoendeshwa na wachambuzi lakini pia wanamichezo wanajaribu kufananisha au kuangalia na kutathmini kiwango cha winga wa klabu ya Simba Elie Mpanzu ambaye amekuwa wa moto wa moto kweli kweli, hususani kwenye mashindano haya ya CAF. Amekuwa ni msaada mkubwa sana kwa timu yake ya Simba mpaka hapa ilipofikia sasa hivi. Na kuna wengine wameenda mbali sana wakasema huenda pia asingekuwa Elie Mpanzu, Simba mpaka sasa hivi isingefika hata hatua hizi. So Elie Mpanzu ni kama game changer toka ameingia kwenye dirisha dogo pale Simba, ni kama kuna kitu amekibadilisha, ameifanya Simba iwe na spirit na fighting spirit ile imeongezeka, yani ile ya kikosi ambacho kilikuwepo nyuma enzi za kina Clatous Chota Chama, enzi za kina Kagere, enzi za kina Miquissone, ni kama zinaanza kurudi, lakini sasa zinarudi zinamkuta mchezaji mmoja tu ndo anaonekana na spirit kubwa. So ni Mpanzu tu ndo anaonekana kama kidogo ana spirit kubwa sana anacheza. So wachambuzi wengine wameenda mbali kiasi cha kwamba wanasema Elie Mpanzu anaweza akawa ndo MVP wa ligi yetu ya NBC mpaka mwisho wa msimu huu, lakini sidhani kama hiyo inaweza ikawa ni kweli, kwa sababu Elie Mpanzu tusimchukue kama Elie Mpanzu tunayemuona akiwa anacheza Simba. Jaribu kuangalia pia kwa timu zingine wachezaji jinsi ambavyo walivyo wazuri, lakini pia ni wachezaji ambao wana viwango vikubwa, alafu pia wana consistency, alafu pia lazima uangalie mchango ambao wanauonyesha kwa vilabu vyao ndo uje ufananishe na mchezaji Elie Mpanzu. Tukienda pale Yanga kuna wings wengi sana wazuri ambao naamini hata Elie Mpanzu akienda Yanga lazima ataanzia bench. Ya, lazima ataanzia bench, huo ndo ukweli, kwa sababu namba anayocheza Elie Mpanzu ndo namba hiyo hiyo ambayo anacheza Pacome Zouzoua, lakini pia ndo namba hiyo hiyo anacheza Maxi Nzengeli, labda kwa mkongomani mwenzake Ikangalombo maybe labda anaweza akabatwa naye, lakini kwa hawa wawili niliowataja hapo, Pacome Zouzoua lakini pia na Maxi Nzengeli, Mpanzu akienda klabu ya Yanga lazima ataanzia benchi. Hakuna mchezaji ambaye anaweza akamtoa pale kati ya Pacome na Maxi Nzengeli. Ni mzuri ndio, anakimbiza ndio, lakini bado ile tunaita ile focus ya nini unafanya au ni kitu gani ambacho unakifanya zaidi uwanjani, kwa sababu watu uwanjani si kwamba tu wanaangalia kasi yako, labda zile dribbling au zile chenga za hatari, no, wanaangalia mchango ambao unaisaidia timu. Na ndio maana ukija kumchukua Elie Mpanzu ukaweka kwenye sanduku moja na Pacome Zouzoua, lazima tu kwa mtu ambaye anaangalia mchango wa mchezaji kwa timu yake husika ataondoka na Pacome Zouzoua, maana Pacome Zouzoua ameshaonyesha kitu mpaka sasa hivi ana magoli 9, lakini ana assist za kutosha tu, so lazima utaondoka na Pacome Zouzoua. Lakini Max Nzengeli, nani ambaye asiyejua huyu ni energetic man ambaye anazunguka uwanja mzima wakati yeye ni winga, lakini pia kuchukua mpira mguuni kwa Maxi bado ni tatizo, ni ngumu, so bado uwezi ukamchukua Elie Mpanzu ukamwacha Max Nzengeli. So labda kama walikuwa wanafananisha na timu zingine, kwa mfano labda akina Kagera, labda akina Namungo, hata Azam, Samu hata Azam naweza ukasema anaweza labda akachukua nafasi akaingia, labda akaingia namba ya Jibril Sillah au namba ya Nado. Lakini kwa upande wa Yanga mimi simuoni Elie Mpanzu hata akienda pale Yanga akianza kikosi cha kwanza lazima atasubiri bench. Haya yalitokea wachezaji wengi ambao wanatoka Simba wakija Yanga, si kwamba viwango vinashuka, la hasha, hapana, kwa sababu tu wachezaji wanaowakuta Yanga ni klasi nyingine, ni wachezaji ambao wameshatengenezwa, wana viwango vikubwa, so hata wakienda pale lazima wasubiri kwanza, wataanzia bench. Na ndio maana hata Clatous Chota Chama alivyokuwa anasajiliwa kwenda pale Dar es Salaam Young Africans, wengi walibisha pale ambapo niliwaambia kabisa kwamba Clatous Chota Chama ndio ni mchezaji mzuri mzuri sana sana sana, Lakini akienda Dar es Salaam Young Africans bado atakutana na changamoto, kwa sababu wapo wachezaji ambao wameshakuwa na timu muda mrefu, afu pia timu ishawazunguka, so ni ngumu sana kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza ukamshawishi kocha akaachana na Ki Azizi Stefan afu akuanzishe wewe, bado ni ngumu. Na ndio maana mnaona yani Azizi ni labda yeye awe ni majeruhi ndo Chama anaweza akaanza, au Aziz Ki awe tu yani yupo off playing, so labda hiyo ndo Chama inaweza ikamsaidia akaanza, but rather than that lazima Aziz Ki ataanza tu, iweje, lazima ataanza. Na ndio maana Chama muda mwingi anaanzia bench na namba zake pia mnaona kabisa zirizishi, lakini pale anapopata nafasi ya kuingia uwanjani vitu anavyovifanya ni vikubwa. So inaonyesha wazi kabisa kwamba si kwamba Chama anakaa benchi labda kwamba ni mbaya au hajui, hapana, anakaa benchi kwa sababu ameenda sehemu ambapo amewakuta wanaojua zaidi. So hicho ndo ambacho kinatofautisha. So ndo lazima pia unapokuja kumchukua Elie Mpanzu, unapompeleka Yanga, lazima uangalie, je, wachezaji ambao wapo pale anaweza akawapiga gepu? Lazima ujiulize hilo swali afu ndo uje kuconclude. Lakini kiuhalisia ni kwamba hamna mchezaji ambaye pale kati ya hao niliyokutajia hapo labda anaweza akawatoa, hayupo hata mmoja kati ya Pacome na Maxi, eti waache benchi alafu umwanzishe Elie Mpanzu. Bado Elie Mpanzu mchango wake sio mkubwa sana, anaonekana anacheza vizuri sana kwa sababu anacheza kwenye klabu ya Simba ambayo ndo kwanza yani inajitengeneza, alafu pia yeye ndo anaonekana kama ana kasi kubwa, alafu pia na kidogo ana usahihi wa matendo anayoyafanya uwanjani, lakini si kwamba eti ni mzuri kiasi hicho cha kwamba ukasema basi akienda Yanga anapata namba. No, Yanga pale bado kuna watu ambao ile timu imewazunguka na bila wao timu inaweza isitembee. So ndio maana unakuta Yanga asipokuwepo Max Nzengeli au asipokuwepo Khalid Aucho au asipokuwepo Aziz Ki, kuna changamoto inatokea. Kuna changamoto lazima itokee, na ndio maana unakuta Yanga inayocheza kiwango chake sio kama kile ambacho inakionyesha kukiwa na wachezaji hawa hapa. So lazima hichi kitu ukipime na lazima ujue kabisa kwamba ni makosa makubwa sana kumchukua Elie Mpanzu ukamleta kwenye kikosi cha Yanga afu ukaja hapo kwa kuniletea hoja kwamba Elie Mpanzu anaanza kwenye kikosi cha Yanga, bado nitakushangaa na nitakuona wewe sio mwanamichezo, kwa sababu bado Elie Mpanzu anahitaji kutuonyesha vitu vingine zaidi ya hiki alichotuonyesha, kwa sababu huenda si mdogoshi wala si mwandareti, hapana, lakini pia ni kwa sababu ya yeye amechelewa kuingia kwenye timu. Huenda ndo pia hiyo inasababisha, kwa sababu ndo kwanza amesajiliwa nusu, yani sasa hivi ana nusu msimu, amesajiliwa kipindi cha dirisha dogo ndo ameingia kwenye kikosi. So hata hiki anachokionyesha kwenye klabu ya Simba ni vile tu kwa sababu pale Simba bado hakuna wachezaji ambao wanaweza kasema wakafanya makubwa, na ndio maana yeye kidogo anaonekana kama timu imeshaanza kumzunguka. So lakini uwezo ukamleta Yanga ukasema anaweza kafanya makubwa, lakini unaweza ukamchukua mchezaji wa Yanga ukamleta pale Simba na bado akaliteka dimba na akaonekana ni ruru. Yaani ukamchukua Pacome ukimpeleka pale Simba hawezi kuanzia benchi, hata iweje, lazima watamwanzisha. So hiyo ndo tofauti, na ndo maana unaona sasa hivi wanalia na kiungo nambari 10 bado hawana. Walimleta Jean Charles Ahoua wakasema ndo mbadala wa Clatous Chota Chama, lakini ni changamoto. Wote mnaona kinachoendelea, mastreka wanashinda kufunga, anashindwa kuichezesha timu. Tatizo limebaki pale pale, bado anashindwa kuichezesha timu. So imekuwa tena ni zaidi ya tatizo, kwa wanahitaji tena mtu mwingine ambaye anaweza akaichezesha timu zaidi ya Jean Charles Ahoua ambaye ni material like ya Chama. Sasa watampata wapi? Kiasi kwamba mpaka sasa hivi wanatamani tena kumrudisha Clatous Chota Chama ili arudi tena kwenye hiyo timu akaendelee kukitwanga, lakini sasa ni zilipendwa. Sidhani kama hata Chama mwenyewe anaweza karudi. Inawezekana akarudi, lakini kiwango chake sidhani kama kinaweza kikawa kama kile kile alichokuwa nacho kipindi kile. So tuendelee kuona, lakini hii mada ya Elie Mpanzu kwamba anaweza akawa MVP wa msimu ujao bado ni mi kwangu naona bado sana, bado sana sana sana. Kuna wachezaji wengi wamefanya makubwa zaidi yake yeye, so hawezi akawa MVP Kwa nusu msimu aliocheza, na tena pia ameanza kuonekana sana kwenye mashindano ya kimataifa, so bado haimpi guarantee ya yeye kwamba labda awe ni MVP kwenye ligi ambayo hamna hata aliyoyafanya, hamna kikubwa alichokifanya. Yaani takwimu zake ukiangalia pale lazima zikusomee negative au sifuri, so bado hajatuonyesha kwenye ligi kuu. Tusubiri tuone kwenye ligi kuu ndo tumfananishe na hawa wachezaji wengine.